Umeona Matrida, hizi ni bangi ndio zinamharibu, sababu hamsikilizi mzazi wake. Laiti angemsikiliza mzazi wake asingekuwa hivi. Huyu mtoto alikuwa na malezi mazuri tu. Sasa na wewe hutaki kunisikiliza mimi mama yako, endelea, utaona.
Tena nisikilize kwa makini. Sina haja mimi kuchangisha kadi. Sina kabisa haja hiyo. Yaani uliokamatia kadi hela yote nakula. Kwa sababu mimi nishakupata wewe ni pikipiki posta, wewe ndo kadi tosha. Wewe ndo Juma Lokole katika kijiji chetu. Iko hivi. Yule mdogo wangu yule small house. Yule wrong house small ndogo ndogo. Yule anaoa. Tunachukua jiko. Upo nyonyo.
Unasemaje?
Ushaanza umbea hapa hapa mbele yangu unaonyesha umbea. Konyo unaho. Kwa yule nani yule? Yule bibi nani yule? Yule bibi jamani. Bibi Migomba. Mtoto wake wa kike, mdogo wangu anachukua jiko.
Kwa hiyo unataka kuniambia yule ndugu yako anataka kumuoa Matilda?
Hey!
Halo!
Uwe. Umeona ushaanza umbea? Wewe ni mbea wewe. Nataka wewe uwe pikipiki posta. Habari zisambae mtaa mzima. Sina haja ya kuchangisha changisha kadi hivyo. Kadi ndo wewe. Wewe ndo utakuwa ufikishe ujumbe kitongoji chote. Na weka dundo. Tunamwita DJ Manfongo yupo, sijui DJ Jeba yupo. Yaani kila DJ anakuja kwa ajili ya hilo huo mdundo.
Mutua, mkono wapi?
Hizo hapo. Tusikitike.
Nakwambia hivi.
Ngoja kwanza tusikitike kidogo.
Haya.
Nakutegemea. Sasa
Nikwambie kitu? Unanichelewesha. Acha nianze kazi. Wacha wewe.
Ya kwanza.
Basi, bye.
Wewe mtu mwembamba akiwa mbea nayo haipendezi eh? Kwa sababu wambea wote sasa hivi wananenepa. Juma Lokole sasa hivi katanuka umbea. Mwijako katanuka la kitambi na gorofa kajenga kwa sababu ya umbea. Baba Levo anabadilisha magari kwa sababu ya umbea. Ila huyu Juma Lokole wetu huku kijijini mwili hana, sijui ni muoe kwa bahati mbaya, tia ndani, tia mimba, kaa hapo umbea kushne.
Karibu shoga yetu.
Asante. Yaani kuwatafuta kote huko kumbe mpo hapa.
Tupo hapa.
Shoga zangu mimi hapa nina mwaliko.
Mwaliko wa nini?
Jeba anaoa tarehe 14.
Anamuoa nani?
Anamuoa Matrida.
Matrida?
Matrida huyu.
Matilda alichumbiwa na Medi.
Mimi ninachokijua nimeleta taarifa za mwaliko. Hizo habari za Medic mimi sizijui. Haya jamani, kwa elini mjitahidi msikose kwenye hiyo shughuli.
Haya, tunashukuru kwa mwaliko.
Haya.
Wamesema tarehe 14 ndio harusi yangu mimi na Jeba.
Matrida, ina maana uko tayari kuolewa hali ya kuwa una kiumbe changu tumboni?
Sidhani kama itawezekana.
Sasa kama haiwezekani, ni nini kitafanyika ili hali siku zinazidi kujongea?
Mimi nina wazo.
Wazo gani?
Unaonaje tukitoroka?
Toroke?
Umeni Samsoni Delila, Yesu sina hamu na Yuda. Ni kweli ulinipenda sana, lakini penzi la kunichuna moyo nilikuficha uishi, wala sikujua we ni Delila.
Medi.
Vipi?
Safi, mambo.
Poa, niambie.
Poa, umetoka?
Nimetoka hivi kati hapo, naelekea nyumbani.
Nasikia Matilda anataka kuolewa. Harusi yake tarehe 14.
Taarifa hizo ninazo.
Sasa Mediki, tunaweza kuongozana unapoenda?
Hapana. Kuna mtu ananisubiri hapo. Itakuwa si vyema sana kuongozana na wewe.
Alafu kuna kitu nataka nikuambie. Nasema hivi.
Halo. Subiri kwanza, tutaongea baadaye, sawa? Mimi niko njiani hapa.
Sasa katika wanawake wawili unahisi yupi atakuwa sahihi kwako? Kwa sababu usije ukafanya maamuzi ikaja kukukosti.
Mimi mwanamke sahihi ni yule ambaye moyo wangu utamchagua. Huyo ndio sahihi kwangu.
Moyo unaweza ukamchagua mtu pia asiwe sahihi kwako. Ni issue tu uangalie upe mwenye heshima na busara.
Naona mmepoa. Kipara huyo. Jamani, sina muda wa kupoteza. Huko kwa Bimigomba mambo ya mitaradadi. Tarehe 14 Matilda anaolewa. Kampata mwanaume maisha yake, mwanaume wa ndoto zake jamani. Hey.
Hivi nyinyi mna akili sawa sawa? Tarehe 14 wa Tanzania wote tunashikamana, tunakumbuka kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nyinyi mnakaa mnaenda kusherekea harusi. Alafu wewe mwenye kimwili kidogodogo kaa panado ya Kenya, wewe kila siku unatangaza harusi za wenzio tu. Wewe lini?
Hello.
Pale alipo yule dada na miaka 50 na kitu, ila mpaka leo hajaolewa. Watoto wanazaliwa wanaolewa, yeye yupo kazi kutangaza ndoa za wenzie.
Hem, subiri kwanza. Hivi udada, hizi taarifa ambazo amezileta hapa zina ukweli wowote?
Mbona unakuwa na tabia za ombea ombea sasa? Kwa hiyo yani unamaanisha nini? Labda huo ukweli upi unaotaka kujua wewe?
Sio umbea. Tatizo kwamba ni mimi ninavyofahamu kwamba wewe ndiye ulianza kupeleka posa. Sasa iweje tena ile tena hii taarifa kwamba anataka kuolewa na mtu mwingine tena?
I'm not for everybody. I'm saying you are people for which. Mimi nikwambie tu achana na haya mambo ya familia yangu hayakuhusu. Don't spy my life. Turudi katika mada yako. Wewe unahisi ni mwanamke gani hapo unaweza ukamuoa?
Hebu ngoja tuzungumze hili swala lako bwana. Swala lako hili limekaa kiutata utata sana ujue.
Eh? Just do it. Effectionation. Association formation congratulation question. Hey? Boy, what's wrong with me? Everybody, you are look like a crazy. Yo, I'm not for everybody my life. I am me. Hey,
Haki ya Mungu walai. Yaani leo ndo naamini kwamba kusema kwamba akili ni nywele. Wahenga walikuwa na maana. Sasa yule katoa nywele zote kwenye kichwa. Pale alipo ana sifuri tu. Haki ya Mungu.
Aliniaga asubuhi anaenda kwa rafiki yake. Na alisema atarudi mida ya saa 6 mchana.
Oh. Lakini umepata taarifa kwa Matilda anataka kuolewa?
Taarifa hizo ninazo, lakini kuna kitu ambacho tumewaza mimi na Matrida, nimeona nije nikushirikishe. Tumewaza tutoroke.
Mtoroke, si ndio? Hivi mjomba una akili sawa sawa? Yaani kwa jinsi solution na movement zinazoonekana mjomba wewe unapelekwa na mapenzi. Na huo ni umama. Wanaume wote tungekuwa tunapelekwa na mapenzi, sasa hivi neno mwanaume lisingekuwepo. Unazalilisha wanaume wenzio.
Nakuelewa sana mjomba. Tatizo hakuna njia mbadala ya kuzuia hili. Tarehe 14 ni ndoa yao. Unadhani sisi tutafanya nini zaidi ya hiki?
Asilimia nyingi wanaume wapumbavu na wanaume wasiojielewa huwa wanausingizia moyo pale wanapopelekwa na mapenzi, ili mradi watu wawaone kuwa hawana makosa. Acha ujinga. Unatoka na yule mtoto wa watu, mnatoroka, anapatwa na matatizo. Mwisho wa siku nitafuatwa mimi. Mwanaume anakuwa na misimamo yake. Wewe ni mwanaume naweza nikasema ambaye mwenye roho ya kike. Hiyo roho uliokuwa nayo inabidi wawe nayo wanawake. Utakiwa wewe mwanamke asikupeleke peleke. Unavyoonekana unapelekwa na Matrida, si ndio?
Mjomba, tatizo sio mimi. Tatizo ni moyo. Moyo wangu umemwona Matrida na si mwanamke mwingine yoyote.
Wewe tusileteane matatizo. Mwana kulifind mwana kuligeti. Litakalo kukuta.
Mbona sikuelewi?
Mama, samahani kidogo.
Bila samahani.
Mke wangu,
Mume wangu
kwa vipimo nilivyovifanya kwa Matrida inaonyesha dhahiri kabisa ni mjamzito.
mjamzito?
Yeah.
Sasa itakuwaje?
Hata mimi nashindwa nifanyeje hapo.
Mume wangu, mimi naona ni bora kawaeleza ukweli kuliko kuwaficha, kwa sababu mficha maradhi mauti humuumbua. Kwa hiyo sije kakukuta kwako. Hiyo ni kazi yako mume wangu. Ni bora kawaambia wakapata kujua.
Sawa, hakuna shida. Mama, binti yako nimempima hana tatizo lolote. Ila niwape hongera tu.
Hongereni. Hongereni ya nini?
Binti yako ni mjamzito.
Ha? Wewe Matrida,